Jamani, kuna hapa kuna moja mbili tatu, sababu taarifa tumeipata. Lakini sisi uwezo wa kutoka huko kuja huko kwamba maiti je huko, uwezo sisi hatuna. Wewe ndio unajua system yote. Wewe kama mjomba, kama mama, sawa, fanya kadri ya uwezo wako, fanyeni taratibu zote, msiba ukazikwe kwa bibi yake ambayo kiwango. Umeelewa? Nikamwambia haina matatizo. Nikatoa tena usapota kwa upande wa tatu tena. Kwa upande wa nani sasa? Kwa upande wa kule kwa mkewe. Nikasema taratibu zilivyo, ingekuwa msiba huu upo ilani vizuri zaidi, kwa sababu pale na mkewe atakuwepo, kwa sababu mkewe hayupo, yuko kule. Umeona? Lakini sasa baadaye nikaja kupata taarifa kutoka kwa wababa ambaye yuko pale, ambaye ni dada yao wa baba yao ambaye ni shangazi yao. Akasema hapana mjomba, sisi tunakuheshimu. Umetaka hukutaka, labda wewe unajiona ni mdogo, lakini majukumu yashakukuta, wewe ni mkubwa. Msiba utakuwa nyumbani kwako na sisi tutaitika nyumbani kwako. Nikamrudisha tena bwana, na yeye mwenyewe kwa sababu zile namba ndio anazungumza na bwana. Kilichotokana na hapa kuna moja mbili tatu. Wale walichoniambia kwamba msiba uwe kwangu mimi. Kweli mimi nilikubali sehemu zote, popote mimi pale sikatai. Hata ukiniambia sijui wapi, mimi sina matatizo. Umeona bwana? Lakini sasa wenye mamlaka ni upande wa kiumeni. Ushatoa amri hiyo, kwa mimi siwezi kukataa. Hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo.
Kwa ratiba hasa ya msiba ipoje kuanzia kutoa mwili wa marehemu monchwari na mpaka maziko?
Sasa nadhani hilo ndo kwa sababu sasa ndo narudi ndo sijatulia kwamba nikae na familia tu kwamba tujue taratibu ambazo ndo hizo ambazo tutakapokaa kwenye kikao hizo taarifa ndo mtakazozipata, kwamba mtapata taarifa kamili kabisa kwamba iko vipi.
Watu wanamfahamu kama Sam wa Ukweli, lakini kuna wengine huenda wamezaliwa vizazi vya sasa hivi hawafahamu jina lake halisi ni nani.
Na yule anaitwa Salum Mohamed Salum.
Salum Mohamed Sam.
Na hii Tandale ndipo alipokulia. Kwa hiyo vijana wote hapa wanamuelewa.
Asante mjomba.
Bado tupo katika msiba wa Sam wa Ukweli na hapa nipo na moja kati ya wasanii wa Bongo Flava, namaanisha Kayumba. Habari yako?
Poa, nakuaje?
Pole kwanza.
Sana sana.
Tumepatwa na msiba katika tasnia nzima ya Bongo Flava wa Tanzania wote wa Sam wa Ukweli. Kwanza ni kipi hasa ambacho unakumbuka kwa Sam wa Ukweli mpaka umauti unamkuta?
Nakumbuka mara mwisho tu maneno yake asha kuniambia, mdogo wangu pambana, mimi moja ya mashabiki wako katika muziki wako, unafanya vizuri. Nakumbuka pia ucheshi wake, unajua ukiona naye, unajua hata ukiona na Sam hata kama umfahamu, yaani atakupokea vizuri, yaani unacheka na yeye, atakupigisha story, yani mtu ambaye story story sana.
Kwa mara ya kwanza taarifa hizi ulizipata ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani jana usiku mida saa 7. Niliona status ya meneja yangu amemposti mtu ambaye yupo karibu sana, anasema zaidi, anasema nipo karibu sana na yeye. Sikuamini, nikamtumia message nikamwambia bro, hivi kweli huyu Sam amefariki au? Hakunijibu, nikamtumia meneja yake Sam, umeona, ambaye ni Amri the Business. Nikamuuliza bro, hivi kweli Sam amefariki? Ndo akanijibu ya. Na meneja pia yangu alinijibu pia. Sikuamini bado, unajua. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, nikaona watu wanapost tena, kana kumbe jambo kama lipo serious kweli hili. Yeah.
Ni kipi sasa hasa una cha kuambia wapenzi wa Sam wa Ukweli, wapenzi wa muziki wa Bongo Flava kuondoka kwa Sam wa Ukweli?
Yani sina cha kuambia, so sijui upendo wao kwake. Kwa sijui, yani sina cha kuambia chochote, ila tu Mungu ametoa na Mungu ametoa na Mungu ametoa.
Asante.
رمضان رمضان يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.